Isaya sura ya 13 mstari wa 21. Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko. Biblia inatambua kabisa uwepo wa majini. Isaya sura 13, na wana kazi ya kucheza kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo usipuuze unapopewa maelekezo. Majini. Pengine wewe unasikia tu uelewe kwamba hata Biblia inatambua uwepo wa hivi vitu. Sura ya 13 ya Isaya mstari wa 21. Na majini watacheza. Yaani unakuta mtu ndani ya nyumba kuna vitu vinacheza. Nilisema kila mmoja akaombe kule nyumbani akafukuza, lakini pengine kuna watu walichukulia hizi. Umeona hapo? Umeona kwamba jini anaweza akacheza kwenye nyumba ya mtu. Kila mtu amefika hapo. Kila mtu amefika hapo. Hivi unategemea hiyo nyumba kukiwa na majini wanacheza humo, kutakuwa na amani? Kutakuwa salama? Si magonjwa ni ya mara kwa mara. Sasa tunataka uende mkono wa Bwana nyumbani kwako. Majini watacheza hapo. Kuna watu wana nyumba nzuri na huwa hawalali, nyumba zina shida. Hiyo imekaa sawa. Yaani unasikia ndani ya nyumba kuna vitu vinacheza. Ndio maana unaweza ukaona kuna jumba halikaliwi na watu kwa sababu lina shida. Kuna vitu vinaishi. Wote mmefika hapo, mmeona hapo kaupande. Hapo kasehemu. Mmeona hapo? Na jini anaweza akavaa sura ya kitu chochote, hata nzi. Wewe utaona nzi wanacheza ndani yako, utaona ni nzi. Utaona ni siafu, utaona tu mbu, utaona wadudu. Lakini kwa macho ya kiroho sio nzi, sio mbu. Ukiwakemea wale kama ni wa kiroho wanaondoka, kama sio wa kiroho ndio wanaweza kuwepo, unatumia njia nyingine. Nimekwambia wakati tunaanza, kuna vitu wewe unaweza ukaviona kwa sura ya nje, ila vita hiyo ni ya kiroho. Utaona panya wanakula hela, utaona panya wanakula nguo, unakuta nguo yako ya ndani imeliwa sehemu. Wewe utafikiri ni panya wamekula, kumbe wamekata wamepeleka kule. Jamani, nimekuta imeliwa. Ingeliwa hata kwenye kalio, lakini inaliwa sehemu fulani hivi. Wewe utajua tu ni panya amekula wa kawaida, kumbe sio panya wa kawaida. Sema moto kwa jina la achia moto leo, naachia moto leo, naachia moto leo kwa mkono wa Bwana. Moto uwake huko, moto uwake huko kwa mkono wa Bwana. Kila jini anayecheza nyumbani mwangu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kuna wengine majini wanacheza tumboni, anafikiri ana mimba. Yule sikia kabisa kanacheza, kanakuja hapa, kanakuja hapa, kanacheza, yani unafikiri pengine umewekewa panya ana rotate kwenye mwili wako. Sio panya, umewekewa kamzigo hapo. Nimekutana sana watu wa namna hiyo. Unamtia moyo tu, unamwambia basi kama ni mimba itazaliwa. Unaelewa kabisa anayecheza sio Mungu, ni bibi yake anacheza huko. Unashangaa kweli. Jamani, mimba yangu imetoka. Hukuwa na mimba, ulikuwa na jini. Ni nani mchango? Kuna mchango. Kuna jini. Maana ndo kazi yao, nasemaje Biblia? Na majini watacheza huko, watacheza humo. Kwa hiyo sisi tuna kazi ya kuruhusu moto kupitia chanda cha Bwana.
Moto ufike nyumbani, ufike tumboni, ufike kichwani, ufike mgongoni, ufike popote ambapo kuna uvamizi. Unaweza ukawa unasikia hata kitu kinacheza kwenye mkono hivi kabisa, unasikia kitu kinacheza. Wewe utafikiria pengine ni mamishipa tu, sio mishipa. Unaandaliwa ka ulemavu ka baadaye, lakini anakuwa amekaa chini hapo. Mama mmoja alikuja kuombewa, anakaa ng'ambo ya barabara inaenda Kaduda ndani kule. Alikuwa anasikia sisimizi, sisimizi kwenye mwili, sisimizi. Ikabidi aje kuombewa. Mama yule alikuwa ni MKKT. Maana sisi swala maombezi hatuna udini hapo, maana hiyo ni huduma ya jamii. Haleluya. Baada ya kuja kuombewa, kilichofumuka mle hawakuwa sisimizi, walikuwa ni pepo walishawekwa na wachawi. Wanasema tulimwekea sisimizi hao sisi ili wewe unamtesa. Kwa hiyo hayo ni mateso. Unasikia mtu anajikuna tu, anajipiga, kumbe sio hali ya uzee. Kuna vitu vimepandwa. Inasema Biblia, watu walipolala akaja adui akafanyaje? Akapanda magugu akaenda zake. Mtu unapandiwa ka kitu kanaanza kutembea kwenye mwili.
Prophet Charles wa urejesho kutoka Katoro Geita, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Ni zamu yako kufunguliwa vifungo sugu, kupona magonjwa yaliyoshindikana, kutolewa mapepo, kurudishiwa nyota zilizoibiwa, kuvunjwa nila sugu, kufunguliwa uzazi, kufunguliwa milango ya kwenda nchi za nje, kuondolewa mikosi kazini, kulishwa ndotoni, kuzini na kulazwa mara kwa mara. Wengine wamefunguliwa.
Namshukuru Mungu, yani siku ile ametamka, yani mwaka unaofuata nilijifungua huyu mtoto.
Kwa maelezo zaidi na huduma ya maombezi, wasiliana naye kwa simu namba 0756 96 40 99. Usiruhusu misukosuko. Prophet Charles anakuja kuivunja vunja. Nyote mnakaribishwa.